Naam, ni saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira ya Afrika ya Mashariki. Uko unasikiza Baraka1 TV na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga ambaye niko nakurushia haya matangazo kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na niko na Rafael Roger Seko.
Asante sana, tunakaribia ndani ya studio ya Baraka1 TV ilikuja na kipindi cha habari na maelezo.
Yes, kipindi ni cha habari na maelezo, na kama jinsi unavyojua tulikuwa tuna kiporo chetu cha saa 6. Kwa hiyo tutakwenda kuzungumzia hapa yale ambayo yamejiri maeneo ya Bibokoboko, pia na sehemu zingine tarafani Fizi, na pia tutajaribu kumtafuta Dawa ya Panya kama tutapata nafasi ya kuweza kuongea hili swala la James Fie Kadui kwamba ameitwa ku Bureau de
Ni habari ndiyo, habari zilizopo kabisa.
Iko na ukweli gani ndani yake?
Habari hizo ni kusema kwamba ameitishwa kusikilizwa kidogo, kwa sababu kuna vitu ambavyo vilikuwa viendeki vizuri.
Vitu gani?
Eh?
Alifanya
Masuala ya kijeshi. Secret d'etat.
Secret d'etat.
Ndio, kuna mambo ambayo unatakiwa kuzungumza sana na kuna wakati mwingine unatakiwa kutulia kwanza.
Ila kusema sema. Mimi nakwambia wazalendo wanatakiwa wajikomporte comme ba militaire biko mu arme ya reserve ya defense RAD, na RAD inaongozwa na FARDC.
Ndio.
Kwa hiyo hawako wa milice, lazima wafuate kanuni na taratibu.
Wala wako wa rebelle juu wajirebelle contre gouvernement seme wenye biko contre.
Habiko barebele, ni watu ambao wanatakiwa wasimame na walisimamaka, wanasimama na wanaendelea kusimama kutetea taifa wetu. Uone tu hapa hii maneno ya Purusi, komanda wa force special anaongea kusapoti gouverneur, porte parole yeye anakataa, anasema haiwezekani.
Haiwezekani.
So kwa hiyo kuna kakitu hapa ambako kanavuruga. Naona kamanda Dawa ya Panya kwa saizi hana muda mzuri, sasa tunaweza tutaongea naye baadaye, yuko sehemu mbaya. Okay. Niko mwandikia hapa hivi, anasema tutaongea baadaye, saizi bado ipo kwenye operation. Haya, tutazungumza baadaye, tutazungumza baadaye. Sasa masuala ambayo tungezungumza saa 6 ya Kutumba wakati alienda Mikenge nani Bibokoboko, kwa sababu leo hii kuko bombardement zilifanyika tena maeneo ya Kakenge, ikiwa ni kujaribu kupasifie kuweka mambo yakae sawa, njia iweze kuwa sawa kutokana na magaidi wa M23 ambao wanaendelea kujidhatiti maeneo ya Minembwe.
Ndio.
Watu wanasema wameibiwa ng'ombe zao nyingi, mbuzi, kondoo, nyumba zao zimechomwa moto, zimeharibiwa, watu wamepoteza maisha, Wakongomani hao.
Zimechomwa.
Sasa kwa nini watu wanakuwaga tu wanajikogotea wao wenyewe shuka? Kongo, masuala ya mauaji, raia kufa, sio kabila moja ndio kusema kwamba si ndio biko na tuo. Makabila yote yanakumbana na hayo matatizo.
Na hiyo ghasia ndio ya vita.
Wakati Yakutumba William anakwenda Bibokoboko na komanda anaitwa alitoka Kinshasa kwa delegation kutoka Kinshasa, anaitwa yuko na jina moja hivi la Kikongomani Kongolo.
Kongolo. Ndio.
Kongolo, lakini ni Mtusi. Eske kuna Mtusi Kongolo?
Hapana.
Ni hatari kweli. Aya. Bo, tukisema Mtusi sio kitusi, si ni Mtusi?
Ah, ndio, haiko kitusi.
Si tusi Kongole.
Na kuna mtu ambaye ana jina lake Mtusi.
Mtusi.
Ndio, ni mratibu wa shirika moja ya kiutu, ONG moja ya kiutu inaitwa Adede. Anaitwa kama Andre kama Mutusi.
Adede.
Eh, Adede.
Adede si Watusi.
Ndio sasa. Na mwenye na corridor ile organisation anamuita Andre Mutusi.
Eh, Mutusi. Eh. Okay. Ni majina, jina zinakuwa zina Zinabebana hivyo. So sasa kitu kile mimi nitaka ni tujadili hapa katikati ni kuhusiana na haya masuala ambayo yamejiri kule Bibokoboko. Yakutumba nafika Bibokoboko wanaanza kumwambia kwamba ng'ombe ziliibiwa na mwenye aliiba ng'ombe ni Yakutumba. Bakisema Yakutumba wanasema nani? Maelema zake.
Maelema zake ndio. CNPSC.
Ehe, CNPSC na wazalendo wengine. Erezma naye pale kwa alikuwa pale.
Ndio.
Sasa ikabidi juu bo unajua authority huko malangaji zimoja zenye hauwezi kuzilancer na zingine zenye unaweza kuwa unalancer kwa mafumbo.
Ndio.
Sawa, jamaa kwa wanaongea pale kuhusiana na masuala ya nyie mlikuja mkafanya hivi mkafanya hivi, sie huku huku. Unagundua kwamba iko nazungumza jambo ambalo linaelekea kujikogotea tu kamba wao wenyewe.
Sehemu yao.
Kuna efe hapa ambazo zilitokea hapa Resama. Hizi efe sita zisaulikaga kwa sababu nilikuwa niliziona.
Ndio.
Kuna wakati koloneli mmoja wa FARDC aliweza kutoka Minembwe. Huyu koloneli alifanyika maafa kule, akapenda sasa akimbie kwenda Uvira. Wakamwambia apande boti kwa njia ya mai. Mara mbo za Toronto zikawa ziko deja mumai.
Ndio.
Wakaona njia pekee ya yeye kukwepa ni kutumia barabara.
Ndio.
Sasa kuja Lweba, fika pale Lweba pale bakambloke. Alikuwa anaingia mgari ya Croix Rouge. Sasa yeye sasa wanambloke sasa, wamuulize maswali, kwa nini ulitufanyia hivi? Na alikuwa ni wa FARDC.
Ndio.
Ndio ile nasikia kwamba Lweba baliweza piga komando mmoja, koloneli mmoja wa FARDC sio na nini wakafanya hivi. Ile kitendo ilitokea baada ya watu wanawake watano walitokaga Lweba wanaenda kununua makaa maeneo ya Bibokoboko na mahitaji mengine. Wale wanawake watano waliweza kamatwa na Twirwaneho
Gumia.
na wakawapoteza katika uso wa dunia. Ile kitendo ikasirikisha watu wa Lweba. Mimi niliendaga pale. Na kama unaenda Baraka, sasa unaacha sasa Lweba, unataka kunja ile kilalo hivi uendelee upande wa kulia kama kunaenda Baraka. Huko makaburi kwa pembeni tu ya barabara. Na ndo kuna njia pale ya kupanda kwenda mpaka kule kwa Plateau. Ile kitendo ya wale watu kuuliwa pale ndo raia na yenyewe sasa ikasema kwa hiyo sasa na sisi huyo kwenu Hata pita hapa.
Hata pita.
Ile kitendo yenye walifanyaga kwa ule bwana ndo hile hile sasa wao wanaza kamata, wanasema kwamba Lweba mlifanyaka hivi. Mtu huyu mtu mmoja.
Umoja.
Wao walipoteza watu hawa watu tano.
Tano.
Mmoja wao wanamuona ni wa maana sana kushinda wale watano. Achana na hiyo. Hiyo ni moja tu. Wanasema nyumba zao 2,000 kama na ushe hivi zimeharibiwa. Ng'ombe kama ni 2,000 hivi, mbuzi kama ni 20,000 na ngapi, twende. Wakati M23 wenye wanashirikiana na wao Twirwaneho waliingia Goma, watu zaidi ya 15,000 ndani ya wiki moja.
Ndio. Walikufa
Nyumba zaidi ya 10,000 ziliharibiwa. Magari ya thamani yenye mabilioni ya fedha zilipelekwa Rwanda. Ingia Bukavu ni hivyo hivyo. Twirwaneho M23 Red Tabara, watu zaidi ya 5,000 ndani ya wiki moja, magari ya kifahari hivyo.
Ndiyo.
Tuje Uvira, ndani ya siku 3 za mwanzo watu 500.
Ndio.
Ndani ya wiki moja, wiki 3 ambayo walifanya, watu zaidi ya 1,800 walikufa. Magari zilibebwa, bajaji, pikipiki na mali zingine za thamani. Sasa tukianza kupiga hizi hesabu zote hizi, Yakutumba singesema pale, kwa sababu akisema hivi kikanuni, tunajua wanajeshi itakuwa inasomekana kushoto.
Ndio. Ya kijeshi ndio. Vibaya.
Lakini kwa wale wenye wanajua hii wangesimama pale na waambie, ili kupata suluhisho katika kila mazungumzo Ni lazima kwanza watu waambiane ukweli, na wakiambiana ukweli wanakiri kweli kwamba tulikosea.
Tulikosea.
Sasa hawa hawakwagi wanareconnaître kama kuna makosa yoyote yenye wao wanafanya.
Wao ni watakatifu. Wao ni watakatifu.
Unaona pale hapo ndo kuko ugumu, na ndio maana watu wanasema kwamba hawa watu ni wahypocrite, hawezi kuchanger hata nini kifanyike. Juu kama unapenda kutengeneza, inabidi kwanza ukubali kwamba hiki nilifanya, na kama nilifanya hivi ilikuwa ni kwa sababu moja mbili tatu, na sitokifanya tena. Lakini kama ungali unakataa kwamba nilifanya, mimi sikufanya hivi, wewe ndio ulinifanyia hivi, ni ngumu sana kuweza kubadilisha yale mawazo. Na ndio hicho ambacho kilifanyika kule maeneo ya Bibokoboko wakati bwana Kongolo alikuwa iko na mzee William Amuri Yakutumba, na yote ambayo waliyazungumza pale walikubaliana kwamba wananchi waanze kushuka, wale wa Wanyarwanda wakimbizi waanze kushuka Baraka kwenda kujira vitae na chakula kitu kingine.
Ndio.
Juu mwaka jana yote Bibokoboko ilikuwa mikono ya Twirwaneho na Red Tabara, na wakongomani waliwahi kupanda kule kwenda kufanya suluhisho, wakazungumza ili wapate suluhisho, lakini baadaye tena wao Red Tabara Twirwaneho wakaanzisha tena mashambulizi dhidi ya vikosi vya serikali.
Ndio. Ikashindikana.
Lakini kwa sasa hivi Bibokoboko inasamble kwenda kufuata mkondo ambao serikali iko inaongoza na wananchi wote watakuwa wako katika mikono salama. Hakuna sehemu ambako serikali inaweza ikaachia watu ambao ni wateroristi barebele ndo waendelee kuongoza eneo wakati serikali iko. Kwa hiyo Kongo inahitaji kupata utulivu na raia wote wanahitaji kuishi kwa amani. Ukiangalia tu fasi kote kwenye kulikuwa kuko M23 na Red Tabara, hakuna maendeleo yoyote ile pale.
Hakuna.
Leo Minembwe kwa mara ya kwanza kunaingia magari ya misaada ya Croix Rouge. Ni baada ya FARDC kuwa wamesawazisha njia na njia iko wazi, access inakuja Mikenge. Hospitali ya Mikenge ilikuwa ishaharibika, hamna dawa. Walikuwa wanachukua dawa za Mikenge wao wenyewe wanaenda kutibia bablese yabo, population wanakuwa hawana access.
Ndio.
Mais leo dawa zinaingia Mikenge, zinaingia mpaka Minembwe. Sasa kauli ya Yakutumba ilikuwa ni hivi kwamba watu wote wajikonforme, wafuate kanuni na taratibu za sheria.
Ndio. Yes.
Hii kwanza kujililiza liliza kwamba sie ndo tuko hivi, sie ndo tuko hivi. Serikali haiko inafuata ba population, haifuati ba civil, inafuata mwenye iko na bunduki.
Na bunduki ndio.
Na kama uko na bunduki yako kule Minembwe, tia bunduki yako chini, lakini as long as uko na bunduki uko considéré kama uko enemy.
Uitoshi upande.
Na ndio hivi gisi akasema, na ndio
Usitie chini kwa kuitia chini, uiletee serikali.
Ndio kutia chini.
Unaweza kutia chini kumbe anachia ndani ya udongo.
Miongoni mtu aseme ya bunduki yako tia chini, anaizika mbulongo. Hapana kuzika mbulongo. Unaona? Ukiambiwa deposit arme yako ina maana uipeleke kwa serikali. Unaona? Hivi kisi wewe wako wanafanya wa M23 wanakuja kujiranda vile.
Ndio.
Hata huko raia ambaye mie niko raia lakini nilikuwa niko na silaha yangu hii hapa.
Na silaha yangu
Unaileta tu polepole na wewe mimi niko raia. Siko watu igwane, niko raia tu lakini nilikuwa niko na mashine hapa. Hii hapa.
Ijue ya kunilinda.
Hii hapa si raia turuhusiwi kuwa na mashine yangu hii hapa. Unaiacha. Sasa kama utabainika uko na mashine na uko raia, ndio unakuta mtu unaenda mkenye akiko chako juu uko deja na indice militaire.
Ndio.
So hii yote alijaribu kuambia wajikonforme na wafuate kanuni. Kuhusiana na masuala ya kuiba ng'ombe. Maana mimi sijui kuiba ng'ombe ya mtu. Kuko ba vrai wazalendo na ba faux wazalendo.
Wazalendo.
So wote watakuja huku kwa jina langu, lakini sio mimi. Unaona?
Ndio.
Yesu kuna pale na Yakutumba hata kama ni angetika.
Hapana, hangetika.
Asingetika, lakini kwa uwezo wa Yakutumba hawezi fanya vile. Yakutumba hawezi iba ng'ombe ya mtu.
Ah, hawezi.
Yeah.
Kuko wale ba feki wazalendo wenye banaiba mangombe za watu, ndio tunasikiaga hivyo, wanakuaga wanaenda iba mangombe wako Wako wenye wanaenda iba ng'ombe za Bafuliru, ng'ombe za banani, za Banyarwanda, zote banabebaka.
Ndio wako.
Sasa hile tusiatribue kwa mzee William Amuri Yakutumba. So kwa sasa hivi ukiuliza hali ya Bibokoboko iko aje? Kwa sasa hivi Bibokoboko iko sécurisé na FARDC na wazalendo.
Ndio.
Na kazi sasa iko inaendelea Minembwe sana. Unaona hao watu wamekuwa coincé, wanabakia tu na ka place kadogo mu Minembwe sana. Ndio hii yenye wako wanalilia communauté internationale ije iwasaidie.
Iwasaidie.
Wanataka wanasema watoto wanakufa na njaa.
Njaa kuna na juu kuna misaada ambayo imefika, msaada umekuwa unaleta chakula na madawa.
Serikali ikasema ya angoja tuwatumie madawa na chakula, waende wapate madawa na chakula watoto. Sasa tungoje tuone kama ile makundi ya barebeli batena nyang'anya ile chakula na madawa ya raia. Ndo tuko tunaangalia macho hivi. Na kupelekea watu chakula na madawa haiko kosa, ni kawaida. Ndo ile wanataka macouloir humanitaire, ndio?
Humanitaire,
Ni lazima kuwe kuna couloir ambayo itapitishia watu chakula pamoja na dawa. Wanaopigana ni wanajeshi, raia haiko napigana.
Haipigani, ndio.
Na katika raia pia hao wakimbizi kuko wema na kuko wenye wanashirikiana na maadui. Kwa hiyo hatuwezi sasa kuwatia wote fasi moja. Kwa wale ambao ni wema wanakuwa wako pale, kwa sababu hata Mungu pia ananyeshea mvua walio wema na walio Wabaya.
wabaya.
Haya bwana, nafikiri kwa hayo ndio yalikuwa ya kuendelea huko maeneo ya nyanja za Bibokoboko.
Ya Bibokoboko,
Haya, Uvira nini kilitokea kuhusiana na wizi ambao umefanyika, milio ya risasi, majibizano kati ya Namutaga na msemaji wetu James Fyeka Fyeka.
Ndiyo kusema kwamba ahadi ambayo imeendelea ambayo ileta utata kidogo tangu jana jioni saa 2 za usiku. Risasi zilia nyingi sana maeneo ya Songo, mwa aveni karibuni 4 ama 5 hivi ziliibiwa na watu wenye kumiliki silaha. Unajua kwamba kusirikilasiwa ya maarme ndio ile alisema kwamba kuna wavri wazalendo na wafu wazalendo wenyewe wanaleta usalama mdogo kwa wananchi. Lakini sio vizuri kwa sababu kuna communique ilitokaga ya waibu wakasema kwamba bakisikiaga vile mwenye bakifanya msako wanamkamata mwenye alifanya ile hatua hana bahati. Na maeneo ya Kasenga juu ilikuwa ni maeneo na maeneo ya Kasenga kwenye kulia tu masasi make sema ni Mulongwe na Kakungwe. Mesongo zililia kulilia vile vile Kalundu na maeneo ya Kasenga Kavimvira nako akulia masasi. Sasa maeneo ya Kasenga habari zilizopo zinasemekana kwamba ni majibizano kati ya Namutaga na James Fekadui. Na utata wa James Fekadui na Namutaga vikuanza leo. Bilianza tu tangu tu wakati nani mzee hayati kiongozi alikuwa simamia General Rukumeta Pierre, Mungu ailaze mahali pema roho yake, ambao tangu tu alipokufa yeye James Fekadui alikuwa anataka nje waweke akuwe general wakati hana experience ya kupiga bunduki za kutosha.
Hapana.
Unasikia? Hii nalizungumza, najua kwa nini nalizungumza.
Hapana.
Sasa
James Fekadui ana experience ya kupiga bunduki ya kutosha.
Ndio.
Ina maana kikundi cha hayati Rukumeta.
Ndio.
James Fekadui naye alikuwa Na Mtaga.
alikuwa ndani mle. Na Mtaga. Ndio.
Donc wote walikuwa ngambo moja.
Ndio. Sasa James Fekadui habari zilizopo zinasemekana kwamba ni mwanamemba wa familia ya hayati mzee Rukumeta. Sasa alikuwa anadhania kwamba hivi gisi amekufa kiongozi watafanya kama vile Royaume bamta wanakuchia wewe. Na wakati kwanza James ukutanisha kwamba alikuwa hayakuwa na nidhamu ya kuchunga kundi. Sasa wakakamata na Mtaga juu ndio mwenye alikuwa yuko chini yake ndio akaona wamtie pale. Hakuna mwenye anakosa kasoro, lakini wakaona waweke na Mtaga. Siku kwanza ya kumshimika rasmi na Mtaga.
Na Mtaga.
Tulikuwepo, walituita watangazaji, njoo mkamate habari za kuonyesha nani mwenye atasimamia kundi hili kama generali wa kundi la MPDC la Wazalendo. Kulikuwa mmoja hata renseignement kwanza tuambia kwamba watangazaji muwe makini, yawezekana kunaweza karindima risasi kwa sababu kuna watu wenyewe wakufurahia Kushimikwa kwangu. Na tukakaa chonjo na inasemekana kwamba habari zilikuwa zinazunguruka pale, sema James Feka Dunyo kwa anasema kwamba angeleta habari, angeleta uvumi kiloko pale juu tuchangamke masikio na tukimbie kwenye hizo na zisifanyike, juu isemekane kwamba yeye anashindwa hata kuchunga na kujere watu yake, basi mweke general. Lakini vikafanyika na vitu vikamalizika. Sasa ile sitofahamu ndio kutachaka kila wakati unasikia James Feka Dui anamtaka, anachokoza kiongozi wake namtaka hivi. James Feka Dui anajitaka anashakuwa general. Nani general? Sasa unakutanisha ile namtaka ashakuwa general wake, akawa hapana, na akaenda kuwa general na watu wake.
Kwa hiyo James Fekadui na iko na group yake.
Ndio, naye kuna kundi lake.
Alitoka mu MPDS.
Akatoka mu MPDS. Sasa ile ndio kutanisha sasa bakichokozana kidogo wanalianzisha. Na yengine haiko tu hiyo, ni watu ndio walishirikia, walileta ile risasi kulia kulindimisha risasi maneno Kasinga hiyo jana. Kulikuwa lingine la yeye nani James Fekadui kuitishwa kule kubirode ili kumuuliza maswali muhimu juu
Birode ni kitengo gani?
Ni kitengo ambacho kinajihusisha na kukamata wahalifu na kukamata na upelelezi Wa kijeshi.
Na wa kijeshi. Ya maana mwanajeshi donc dossier yote yenye iko lié na bunduki na masuala ya kijeshi unaenda
Ndio. Inakuwa ni bureau de wala ku tribunal militaire.
Ah, si avant kufika kule kwanza mnapitia kwanza ku bureau de.
Ndio.
Wao ndio wanakamata na kusambisha, afu ikiona dossier iko vipi ndio unatuma sasa kule kwa tribunal.
Ndio. Sasa ile ndio yenyewe unaonyesha kwa leo kuna wazalendo wenyewe walishasahau kama kazi yao, wanaanza jingiza masuala ya siasa. Ndio ile tuliwahi kuzungumza tena kwa kipindi kilichopita kwamba mie siko kwa ndio mwa general mwa anasema kwamba mie siko tu Ndio, mie niko politicien, mwanasiasa, mwanasiasa.
James Fekadui.
Sasa unajikuta ufanya siasa na kukamata bunduki ni vitu viwili tofauti. Sasa unakutanisha wanaanza jingiza mwili vya vile. Sasa il faut bureau de wa ikuite ulize ni nini yenye iko juste.
Huko soda ama huko politicien, tuambie kimoja tu tujue tukufuatilie wapi.
Ndio.
Jua hawezi kuwa huko soda mara huko politicien. Il faut tujue kimoja.
Na hiyo ndio ilitumana kwamba wanamuita kule ku bureau de. Sasa haijakusemekana kwamba sima alifungwa. Juni kwa sema kufungwa, watu wote walifungwa nakamatwa kwenye masuala hii ya M23 hawako wanafanya hata siku mbili. Yuko na watu ni mshike mshike, wanakukamata ale avio Burundi unaenda Kinshasa ndio ulo ndani.
Na kitu yenye tutajua ni hivi. Unaona bwana?
Ndio.
Maeneo ya ni wapi? Kamituga.
Ndio.
Generale Mswahili balimfunga kamba.
Ndio.
Leo iko Kinshasa hii. Unaona?
Ndio.
Sio yeye tu.
Na kuko mwingine hapa mzalendo mmoja na alishapelekwa na Kinshasa.
Na kuko barua ya General Mayele.
Ndio.
Banamuita ku bureau de. Unaelewa?
Ndio.
Sasa kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu hakuna mwenye iko au-dessus Ya sheria.
ya sheria.
Wakati unasema kwamba wewe utakuwa murade, inabidi ufate sheria za rade.
Ndio.
Na kama hautaweza, uende ungane na Twirwaneho, juu Twirwaneho wao wanapingana na rade, wanapingana na serikali. Unaelewa? Lakini kama wewe unasema utakuwa ngambo ya serikali, inabidi ufuate kanuni na sheria za serikali. Aya, ona kama hii kaya ya Mavole yenye ilifanyika jana, masasi wapi hapa na hapa hapa na hapa, hapa.
Songo, Kalundu,
Fasi moya masaa moya piaje zafanyika na watu wenye wako na bunduki. Ah, tulize hizi bunduki zilitembelea ni kina nani? Wanani wenye wako wanatembea na hizi bunduki? Okay, kuko FARDC na kuko wazalendo. Kati yao pia kuko wale wenye wako na mauvaise foi wanaenda fanya ile mabwizi. Leo muvile ya Baraka huwezi tembea na Android saa 2 saa 1 na usiku. Ndio hicho kenye kinataka kuwa pia na Uvira. Yote ni kutokana na nini? Na maelema zenye ziko incontrôlées. Donc wanajeshi, viongozi wa makundi mbalimbali wanatakiwa wakuwe wanawapatia masomo vijana wao, kuambia kwamba hii kizalendo kitu tunafanya leo, tuko tunafanya, tuko tuna maltraiter watu, tunafanya mabêtises, mais un jour justice itafanya kazi.
Nitafanya Ndio.
Sasa haitapendeza wakati wenzako wako wanakula bata, sasa ndo na wewe uko unaenda kucomparaître ku parquet. So ni Ni shida kubwa. Kwa hiyo wakishindwa kujimaîtriser watenda. Na komanda James Fekadui naye iko na hiyo problème sana.
Ndio.
Bo kuongea sana zimwa saa kuongea ni haki. Oh, James Fekadui anaongea kweli sawa, mais toute vérité n'est pas bonne À dire.
à dire.
Na ili kuweza kujilinda na kulinda brand yake pia alitakiwa asimamie kwa kanuni na taratibu za kijeshi. Juu James Fekadui yeye army ikisema seme imwarete sio kitu,
Ndio.
sio kitu kabisa, sio kitu. Watatuma tu watu wangapi pale, wangapi watamkamata na watambeba. Huu mwenye baliza arete hapa na ni maeneo ya kule Kavimvira na maeneo ya Kasenga, yulu ya Poro Kibondwe.
Ndio. Ndio. Ndio, Kibondo.
Alikuwa ni mzalendo tena, alikuwa ni mzalendo anaitwa nani, general. Mais kulinda convoy tatu, convoy tatu biko bien armé, ilifika tu ni kukamata na wenzake wote, sasa mnafuata nani general huyo, wakambeba. Leo iko Makala. Kwa hiyo kama tunapenda kusaidia nchi, tujiconforme kwa sheria na taratibu za nchi yetu.
Na surtout hali hii ya kurecruter watoto, recrutement d'enfants.
Hiyo ni marufuku.
M23 iko Human Rights Watch isha enregistre kwa upande wa M23 watoto wako enrôlés mwa armée wengi sana sana. Sasa ile problème isikie jikuta tena mwazalendo wanaanza kufanya recrutement ya watoto.
Na ndio hiyo tunakwambia.
Mtoto mwenyewe iko na miaka 16, 15 anatakiwa kwenda shuleni. Ile yote inatakiwa kuacha. Kama uko mzalendo, fanya uzalendo, kamata watu wenye wamekomaa mind na wenye wanakomaa na umri wa miaka ma 20, 30, ni miaka yenyewe unajua ndio huyu mtu.
Kwanza 18 ans, 18 ans déjà nakuwa ni adulte.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ma 18 kuendelea, mais chini ya hapo hairuhusiwi.
Hapana, ile yote wazalendo wao watazania kwamba ni kutaka tu kuongeza vikosi juu franga zilikuwa zinafika au inapata ile pesa ya watoto wake, juu anasema kuna watu wengi nyuma yake. Me baada ya hapo, baada ya vita, sheria inafanya kazi yake, na hapo haitakuwa vizuri sana tusikie general tulifanya naye mahojiano wakati fulani, kwa saa hizi iko Ndolo ama iko wapi, inakutanisha kwamba haiko vizuri sana.
Ni problème sana kuacha kuwaajiri watoto jeshini. M23 inaregistre watoto wengi wenye wako wanakamata kwa kinguvu, wanawalazimisha, wanawaingiza ndani ya M23.
Ndio.
Leo hii wanajikuta wako coincé, wako na masanction M23 pale zenye hauwezi imagine. Effectif zao zenyewe tu ziko mal motivé, so hawana hata ile motivation ya kusema wanaweza kupigana, hakuna.
Ndio.
Na unakuta mtoto mdogo akisikia tu moto inakuwa mwingi anachanganyikiwa, anachanganyikiwa.
Ndio, anachanganyikiwa.
Nilikutanaga na petit moja hivi, ni mzalendo, mimi nikapeti kabisa kabisa.
Ndio.
Sasa nilikaona nikamwambia petit huko mwarumi sasa miaka ngapi? 16 hivi. Ah, kama ngali mtoto sana. Yeye uliingia huko. Akambia wewe unapenda tu kupigana, nikamwambia hapana. Wewe unatakiwa uende kwa masomo. Sawa?
Na kwanza ulikuwa na bidii juu kuna msemo ambao unasema kwamba mtu mwenye na bunduki amuli zake miaka.
Ah, si bwana mdogo nilikuwa shamkeresha, sikwambia tena hivyo.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia kwanza mwa 5000 kwanza, nikamwambia motivation kwanza yako hii. Sawa? Ile si kamregeza.
Ndio.
Akana ni mzee, nikamwambia mimi ni mwandishi wa habari. Ah, sawa. Na sawa zake walikuja sasa wa deal si niko naongea naye wakati kama niko namwambia kitu kimoja kenye akieleweki. Sawa, walikuja wale wa deal nao na pia nikawakanyulia mwa 2000 2000.
Ndio.
Unaona? Nikamwambia huyu ni petit yangu niko naongea naye. Sema ah gra okay. Bote kama gra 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 ti pale nikamwambia bo juste tu nilikuwa namconseiller petit asikuwe na tamaa ya wizi hivi na igisa ngali mtoto hivi usiniherere sana kuwa mwarme.
Ndio. Ndio.
Alitakiwa kwanza aende kusoma. Sasa unaona ndio hivyo bo petit akupenda kusoma hivyo na hivyo. So unakuta sasa hii yote iko inaleta sifa yenye haiko nzuri kwa upande wa jeshi.
Ndio.
Mwanajeshi mtoto astahili akwage, na ni marufuku pia kwa communauté internationale, na ndo hilo hilo pia lenye lina wakumba baadhi ya baseigneur de guerre hapa Muvira kurecruter juu tu ya kuongeza effectif, aonekane iko na wingi lakini inakuwa Haina umuhimu wote.
Ndio. Effectif, ndio. Pesa ikiwa inakuja
Nafikiri tuishie hapo, kuna lolote lingine?
Hapana, shukrani kwa watazamaji wote wa Baraka1 TV, na wasikose kutembelea vile vile Mwangaza TV ambayo vile kuna mengine matukio ambayo tunakuwa tuna post hapa.
Yes, Jide Kizenga Tembele, King Sele Kizaba Yeba, Mashaka Yamba, Dedone Butoto, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, da Feza, da Letitia, da Asha, da Arwen, Kisi Kandeke, Yahaya Huseni kutoka Dar es Salaam, Wasimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Jacques Baguma kutoka Uganda na Ramake Afrika Kusini, Mohamed Papi Rajab, Wasokolo Wayeba, nani mwingine Hasani Ramadhani. Aya, tukutanani majira ya saa 12 jioni. Ni ndugu yako Baba la Baba hapa nikiwa niko na Roger Rafael Seko. Tunaishia hapo, yuko mwingine tutakutana majira ya saa 12. Bye bye.